Our teaching of today, theme yetu inasema be still into the Lord. Praise God. And hope so tutakuwa tutabarikiwa, si ndio? And nataka like wenye mtanipatia vitabu haraka haraka ndio tumalize kwa time yetu. Wenye mnaandika, our team, be still to the God and he will take control. Praise God. Acha niwapatienge vitabu ndio nikiendelea ku explain. Tunaweza anza na Genesis, our key theme, our key book ni Genesis 26. Tunaweza isoma whole, but praise God. Be still to God. Praise God. And he will take control. Praise God. Praise God. Be still, wenye mnaandika, to stay still to God inamaanisha we stop struggling with things and we start focusing to God. Praise God. We stop focusing on earthly thing and let God take control of. Tunaweza kuwa sisi ni wagonjwa, tunaweza kuwa tunapitia a lot of changamoto, tumeenda kwa a lot of people. Praise God. Tumeenda kwa a lot of, yani madaktari wengi, tumepitia mapasta, tumepitia watu wametuombea, but bear in mind hatuko still, hatuko focus to God. Tunapita hapo, tunaenda maybe kwa waganga, tunakuja kwa Yesu, tunaenda kwa madaktari, but we are still sick. Sasa hapa hii kitabu, our theme of the day, tunaenda kuelezea about you should be still. Praise God. Kama huyu, like this lady mwenye alitokwa na damu for this long, huyu alijaribu everything. Praise God. Alipitia watu wengi sana, madaktari wengi, watu wengi ndio aponye, but ile faith kidogo alikuwa nayo, praise God, aliamini like nimepitia hizi changamoto zote, what about nijaribu huyu Yesu? Ndio akaenda akashika vazi la Yesu na akapona. So alikuwa still, alikuwa like the last option yake I think ilikuwa like let me try. Praise God. Because yes, yani inasemekana like vile alijaribu, yani alifanya kwa kujificha, ndio Yesu akataka kumweka in crowd, kwa public, si ndio? So to be still to the Lord and let God take charge of your life, because he is the controller of everything. Praise God. He is the maker. Praise God. Like vile alikuwa ana explainia, is it Jeremiah? Like akamtuma kwa potter, enda angalie vile anatengeneza those clay pots, si ndio? God is the creator, is the controller of everything. As a potter vile ana make that hiyo chungu, ni nyungu, that pot. Praise God. Huwa anaweza ibomoa then akaimodel in another way. Praise God. The potter is in control. So if you allow God to take charge of our life, if you allow God to take control of our lives, praise God, kila kitu itakuwa poa, si ndio? So we should always be still into the Lord. Praise God. In the beginning, hapo kwa I think Genesis, praise God, tunaona God anaanza kutafuta Adam. Anamuuliza, where are you? At first, Adam alikuwa at place anaonekana. Praise God. That is being still. Ako in good place, anaonekana like light iko, yani anaonekana Mungu anaweza mfikia. Praise God. That is being still. But vile ali sin against Lord, akajificha. Praise God. So unaona hiyo kujificha ni kujitoka katika presence ya Mungu, si ndio? So being in God's presence is being still. Believing in God is being still. Praise God. So I think mmepata hiyo Exodus 26. And mtu anaweza nisomea 26. Anze 26 kwanza, then nitamwambia stop.
Na wimbo inaimbanga, "He will make a way." God will always make a way for us. Wana wa Israeli vile walikuwa wanataka kucross, mbele ilikuwa Red Sea, nyuma the, praise God, the enemy, the Egyptian soldiers. Praise God. Hapo walianza kupanic. But Mungu akaambia Moses like aambie watu wake wakuwe still because God is ata make a way. Praise God. Every situation, praise God. Situation zinaweza kuja, changamoto ndio zinakuja. But the way you handle it, praise God, the way you manage it and allow God to take control of it, that is being still. Praise God. Mepata hiyo Exodus 26. Sorry, not Exodus 26, ni Genesis 26. Sorry for that. Genesis 26. Then mwenye ataweza pata Exodus 14:14. Genesis 26. There was a famine in the land beside the first famine that was in the days of Abraham, and Isaac went to Abimelech, the king of Philistine, in Gerar. Then the Lord appeared to him and said, "Do not go down to Egypt. Dwell in the land which I shall tell you." Praise God. So hapa Mungu akamkujia Isaac. Praise God. In the time of famine. Praise God. Hapa like ilikuwa ni time ya wenye mjapata hiyo kitabu ni Genesis 26. Tuko kile hapo, msiende haraka niwaache because hii ni mafunzo, it's not preaching. Praise God. So in the time of famine ni time yenye kuna kuanga na njaa, si ndio? Time ya drought. Praise God. Na hapa Mungu anamwambia Isaac asiende Egypt. Stay in the land which atamuonyesha, si ndio? Praise God. Are you together? Praise God. Hapa Mungu anamwambia Isaac astay in the land yenye atamuone, like I stay in that land. Praise God. So tukiendelea hapo inasema, then the Lord appeared to him and said, "Do not go down to Egypt, dwell in the land which I shall tell you." Praise God. Being still is following what God tells you. Praise God. So hapa Mungu akamwambia Isaac. Isaac alikuwa kwa akili yake alikuwa anajua Egypt sasa kuna a lot of harvest, kuna a lot of vitu mingi zimepandwa huko. Praise God. So akili yake according to him alikuwa anamwambia aende Egypt. Akili yake ilikuwa inamwambia hivyo. But hapa Mungu akamkujia akamwambia, "No, you are not going there. You are staying in this land." Praise God. The land of drought. Wewe imagine Mungu anakuweka kwa land ile iko place iko dry. Praise God. So Isaac akasikia the call of God, then he akastay. Praise God. Akastay in that land. So tukiendelea, so join in the land and I will be with you and I will bless you. So hapa Mungu anaendelea kumexplainia akamwambia, and ukikaa in this land I will bless you. Praise God. I will expand your territory. Praise God. So imagine hapa ndio like yani in the drought season. Najua drought inamaanishanga ni it's not hapa ni kwa Biblia imeleta narrative ya ukame, but drought pia inaweza kuwa kwa our daily lives. Inaweza kuwa na drought ya finance, praise God. Inaweza kuwa na drought ya health mbaya, praise God. Inaweza kuwa na drought ya maybe school fees, praise God. But God anasema hapa like be still. That in that drought I will exalt you. In that season of drought, praise God, I will manifest myself in that season. Praise God. So, Mungu akamwambia Isaac endelee kukaa in that season of drought. Praise God. Tukiruka tunaenda 11. Hapa kwa this land yenye Mungu alikuwa amemwambia akae, kulikuwa na watu, kulikuwa na kinship, kulikuwa na elders. Praise God. One of them alikuwa Abimelech, alikuwa in charge. Praise God. So hapa like first vile Isaac ali land in this land, ukiendelea kusoma hiyo story, like ukipata time utasoma, I won't read all. Abimelech alikuwanga like tuseme kama king of that land. Praise God. So ikafika like not Isaac vile alienda, like vile alienda in that land akakutana na watu wengine, si lazima uinteract na watu. So like vile other men, other people wenye wako surrounding wakaona like, was it Rebecca? Wakamuuliza like, and who is this? Isaac akasema she is my sister, si ndio? Alikuwa worried like wataweza muua because of Rebecca, si ndio? But hapo Isaac alikuwa ametrust in God, like I cannot run away because of hao watu wananithreaten. Praise God. Ukiendelea kusoma hapo chini unakuta like Abimelech later aka realize this is wako like they are couples. Praise God. Ukisoma 11, wacha nisome 11. Hiyo 26:11. So Abimelech in charge of his people saying, who he touched this man or his wife shall surely be put in debt. Praise God. Hii ni like niko na try kuweka to be still in the Lord. This is na try to create foundation, then I will give you some key points to be still in the Lord, how to be still in the gods. Praise God. So Abimelech vile alirealize that hao ni couples, aliambia like akaambia watu wake mwenye atashika hawa maybe auawe, atauawa. Praise God. So naona like manifestation, like presence ya Mungu imeanza kuwork on. Alimwambia stay in this land. Hiyo ndio number one kitu ya kwanza Mungu aliambia Isaac, to be still in that situation yenye uko, no matter what, maybe inaweza kuwa financial situation inaweza kuwa una go through. Praise God. But when you are still, like Mungu amekwambia kaa tu hapo, I'll bless you there. Praise God. Manifestation ya pili yenye Mungu like manifestation ya pili yenye tunakuja tunaona like vile Abimelech alirealize like they are a couple, akaanza kuprotect. Akasema these are my people. These are mwenye atawaguza watauawa. So unaona hiyo ni protection. At first angetoroka because of his wife, alikuwa mrembo sana, si ndio? But tunakuja tunaona hapa Abimelech ameanza kumprotect. Tukisoma verse 12, on which is my last verse. Then Isaac sowed in the land and reaped in the same year hundredfold. And the Lord blessed him. Praise God. To be still in the Lord inamaanisha changamoto tunapitia, yes. Kuna a lot of changamoto tunapitia. But Mungu akikuweka in that position, in that situation, haimaanishi Mungu amekuforsake. Praise God. Haimaanishi Mungu amekuacha. Praise God. So Isaac later in that land yenye ilikuwa drought. Hapo tukianza 26 wanasema like Biblia inasema like the land was dry. There was a famine, it was a famine season. Praise God. So we come and tunakuja tuna understanding like kuna time and season. Unaweza kuwa in this season ya drought. Praise God. Unaweza kuwa in this season of financial crisis. Praise God. Unaweza kuwa in this season of famine. Praise God. But be still in the Lord, believing in God that He will always make a way for you.
Praise God. Yani si mwisho. Praise God. God will always come again and make a way. Praise God. Hapa naona mwisho like Mungu akambless, aka harvest hundredfold. Praise God. Kama ni finance, hapo pale umekaa still, Mungu ataleta hundredfold of that finance. Praise God. Mungu atakubless hundredfold. Praise God. Mungu atakurescue, Mungu ataku uplift juu. Praise God. So be still in God imaanishi Mungu ametuforsake. Be still in God imaanishi Mungu like ametutuma tuende tuteseke. Praise God. It's just a season, a very short season. And when God, like vile Mungu atakuja, praise God, hautajua, like utaona like ameku bless. Kama God alibless Isaac. And let me tell you one thing. Isaac in the Bible haimaanishi Isaac. Praise God. Every character hapa in the Bible, kina Esther, kina watu wakubwa, kina David, haimaanishi like the names only. Inaweza maanisha the situation. Inaweza maanisha an encouragement. Praise God. Kama mimi nikitaka kukua encouraged, naweza angalia like David, naweza angalia Daniel, naweza angalia Shadrach, Meshach and Abednego. Praise God. Wana portray something. Praise God. So hapa Isaac inamaanisha like it's you. You are the Isaac of today. Praise God. Unapitia a lot of drought. Majirani wanakuthreaten. Praise God. Because of your people, of your household. Praise God. But if you remain still, like unasema Mungu ndiye aliniweka in this church, Mungu ndiye aliniweka in this area, Mungu ndiye ako na purpose ya mimi kukua hapa. Praise God. That's been still. You believe God amekuweka hapo for a reason. Kuna kitabu fulani inasema everything works together for good. Praise God. It's a reason why this situation imekupata. There's a reason why unapitia a lot of this thing. Praise God. But remaining still in the Lord atakuexalt. I think umepata hiyo Exodus 14. Kama umepata unaweza nisomea. 14:14. God, Mungu anasema, ukipata unasema amen, then nakupatia time. God has good plan for us, si ndio? The plan to, or tuko Bible study, we are teaching the Bible, tunasoma Bible study, si ndio? So I want to engage you. Praise God. God anasema, I have good plan for you. The plan to prosper you and not plan to, tunamalizia, to harm you, si ndio? So there's a reason this God akona plan, that's why every situation unapitia. Praise God. Umepata? Na unaweza nisomea? Yes. Hiyo ni Exodus 14:14. Sorry? Yes. Mtu the same Exodus 14:13 pia. Unaweza nisomea ndio nichanganya zote. 14:13.
Yeah. 14:14 inasema the Lord will fight for you. Praise God. Hapo like God ametupatia assurance. Like vita tunapigana saa hii si vita zetu. It's not our battle. Si ndio? Let God take control of the situation tunapitia, changamoto tunapitia, and let God fight for us. Wacha si tukae still believing that, praying to God that atufightie our battle. Because sisi tukiamua tukidecide to fight for our battles, tutashindwa. Praise God. So if you allow God to fight for us, to fight the battle which we are going through, praise God, tutashinda hizi battles. But if you like us, we decide to fight our own battle, tutashindwa na asubuhi, si ndio? So we should be still into the Lord, believing that is God who will always fight for us. Hapa 14:14 inasema, the Lord will fight for you and you shall hold your peace. Weka tuna amani yako, ka with your peace. God will fight for you. Praise God. Then mnaweza andika, kama niko haraka mnaweza niambia how to be still in the Lord. That's hiyo ni subtopic ingine, because nisema hii ni class, so we should write. Praise God. Niko haraka. Mmepata how to be still in the Lord and let God take control. Praise God. Key number one, ama point number one. Praise God. We should be courageous and have faith. Hiyo tunaweza pata Daniel 3:16 to 17. Praise God. Key pillar number one, to be still in the Lord and let God take control. Praise God. Mnaweza pata hiyo ni Daniel 16. Mwenye anaweza pata anaweza tusomea Daniel 16 to 17. Praise God. Like tunaangalia hapa Daniel, in Daniel 3:16 to 17, there are these three young men, Shadrach, Meshach, and Abednego. Praise God. All will remain like firm in wali believe that God atakuja into their rescue. They were firm, they were still. Praise God. So at the end, like they were faced by the king. King alikuwa anawaambia like, if you don't bow to my God, to my idols, I will kill you. I will put you in the burnings. Si ndio? Praise God. So Shadrach, Meshach, and Abednego stayed still. They believed that God alikuwa atawa rescue. Praise God. So the key point yenye tumeona from that context, inasema like be still. To be still ni to be courageous and have faith. Praise God. Courage, like to be still in the Lord, lazima itaji courage. Ukuwe na that courage ya kustand firm and have faith. To have faith ni kubelieve in God. Hata kama umuoni, like I believe God ataniponya kama ninagonjeka. I believe God atanipitisha through this situation. Praise God. So we should be courageous. Tunaweza pitia a lot of challenges now and then. Praise God. Challenges za magonjwa, challenges za difficult za life. Sasa kuna a lot of difficulty. But how do you handle your situation? Utaendelea kublame the government? Praise God. Utaendelea kujiblame wewe mwenyewe? Praise God. Or you should be courageous. You stand firm.
and plan your things, or you stand firm and start planning your things. Praise God. Ama utaendelea kufanya blame game. Kama ingekuwa huyu kunifanyia hivi, singekuwa hapa. That's blame game. Yani you are blaming someone because of, kama si like the president of now kufanya this thing ama ku increase a lot of tax, praise God, hatungekuwa hapa. Hiyo ni government. What about you? Are you still? Are you looking at general people like the watu wote kwa country, or are you looking at your personal? You personal. So you personal, you should be still so that you can, mtu mwingine ndiye akikuona like you are firm, mtu anasema like huyu alipitia this changamoto in time of this high taxation, this time of hunger, this time of famine. Praise God. Huyu alipitia a lot of challenges during this time. Praise God. So you should be stand firm, ndio watu wengine wakuone. Wakikuona wata believe like, yes, we can do it also. Like Shadrach, Meshach and Abednego vile walitupwa kwa hiyo furnace. Praise God. Hawakuchomeka. There is a fourth person come through. The fourth person alikuwa presence ya Mungu, the angel. Praise God. So to remain still unto the Lord, God will always send a rescuer. Praise God. Ukiremain still kwa Mungu, Mungu atatuma msaidizi. Ndio Jesus anatuambia, I will send you a helper. The helper is the Holy Spirit. Praise God. To guide us. So, naona time alikuwa anawaambia hivyo, na the time walipata the Holy Spirit, walikuwa 72 disciple, vile wali receive the Holy Spirit, walikuwa in a prayer. Praise God. Walikuwa wamejifungia kwa nyumba wanaomba. Praise God. That is being still, praying. Unajifungia pahali unaomba. Mungu atatuma msaidizi. Praise God. So what I'm trying to tell you and to tell myself also, because I'm teaching myself, I should always be still in the Lord and I to trust the process of Lord. Praise God. Then point number 2, obedience and trust. Hiyo unaweza pata First Kings 17. Praise God. Kama ni kwa haraka mnaniambia. First Kings 17. Mtu anaweza nisomea hiyo. Naweza soma tu, then I will tell you to stop. Yani from, yes. Yeah, verse 1. Yes. Achia hapo. Tosha. Naona hapo like Lord amesema like I will like ata like they will know haitakuwa rainy season no more, si ndio? Hakutanyesha. Ndio ni something like unyevunyevu, hakutakuwa na unyevunyevu. So kumaanisha kuna kutaenda kukuwa na drought. Praise God. So unaweza ruka hapo ukanisomea verse, nisomee verse 8. The same same. So yes, verse 8. Yes. Yes.
Yes.
And as she was going to him, he called her and said, "Bring me a morsel of bread for your son." And she said, "The Lord the prophet, I have nothing left, only a handful of flour in a jar, a little oil in a jug. But now I'm gathering about 6 days and the carry it to the wilderness, that we may eat and die. Elijah said to her, "Do not fear, go and do as you have said. But first, make me a little cake of it and bring it to me. And afterward, make something for yourself and your son. Just like the Lord the prophet said, the jar of flour shall not be spent, and the jar of oil shall not be empty, until the 7 days upon the earth are over."
Yes.
And she went and did as Elijah said, and she and her household ate for many days. The jar of flour was not spent, neither was the jar of oil in the barrel, according to the word of the Lord that he spoke.
Amen. So hapa at the beginning, hiyo point alisoma ya kwanza, tunaona like Mungu ana command like hakutakuwa na a rainy season, kutakuwa na a dry season for a period, si ndio? And it come to pass because neno ya Mungu akiongea, like God akikwambia atakubless, indeed utakuwa blessed, si ndio? Akikwambia like you will go through this period of hard time utapitia, like neno ya Mungu inakujanga kupass. Praise God. So God alisema like aliwapatia, like alicommand Elijah akamwambia like this season kutakuwa na famine. Praise God. And it come to pass. So verse 8, naye God akamtuma kwa a widow. Praise God. So a widow, ndio nisemanga kila kitu yenye iko kwa Bible iko na context yake. So let me elaborate a bit. Those kutaka kuingia hapo. A widow is something like you are not covered, you are not, yani una support. You are just there by yourself. Praise God. Yani hauna like something to lean on. Praise God. Sasa this widow like alikuwanga na ni kama ilikuwa last supper yake. And God akatumia Elijah aende kwake. At first alimwambia nipatie maji. Bear in mind hapo Mungu na alikata nini source ya maji akisema kutakuwa na dry, hakutakuwa na mvua, si ndio? Praise God. Hapo amekata source ya maji, but vile Elijah alifika kwa this house, praise God, alimuitisha maji. I think ni maji ndiyo alimuitisha kwanza, si ndio? So hiyo inamaanisha like that, yani maji, like Mungu alitaka kuona hiyo bidii ya huyu nini kwa the prophet. Praise God. You are going through a lot of hardship now, but Mungu anasema like nipatie this something small. Something small is water. Praise God. Something small like is doing, maybe unaweza peana charity something to help someone. Hiyo ni water. Mungu like ndio hapo juu amekata source of your finance. Praise God. Amekata your source of something into your pocket. Sasa Mungu anataka kuendelea kukuonesha like, are you still, do you believe in me? Nipatie maji kiasi. So ukimpatia maji, God will ataenda further, ambie Elijah ampatie the bread. Bear in mind that bread is your last meal. That 100 shilling is your last supper. Praise God. That 10 bob ndio umebaki na nyuma na mbele. Then a beggar anakuja anakuambia like, I don't have something to eat. Praise God. Hiyo heart yako itakuwa still like, unamwambia hai manze, mimi nani niko na 10 bob hapa. Hii ndio mwanzo na mwisho. Praise God. I'm teaching about to be still in the Lord and let God take control. Praise God.
So hapo tunaona like the lady akamwambia, "I have only handful of flour in my house." Praise God. That 100 shillings, that 1,000 shillings, praise God, that 10 bob is just a handful of something. Praise God. Are you willing to give God that handful of something? Are you willing to beg for God, umpikie that mkate? Praise God. So tunakuja tunaona like the lady akadecide to cook for, praise God. And that was the last meal. I think Bible inasema watakula then wakufe, si ndio? So that was the last meal to this lady. Bear in mind, this lady ana support, ana something to lean on, ni yeye na mtoto wake. So hapa Mungu anakuja anaanza kuleta support. Na support ya Mungu inakujanga by testing you first. Atakutest na maji. Kama utampatia maji ni good. Ataenda further akutest na mkate, that handful of something. Ukimpatia it's okay. Praise God. So after Elijah amekula ameshiba, akamwambia enda collect the vessel. Is it? Is it? Nataka like tuone kama tunapatana. Is it? Kama ni yes, najua ni vessel. Is it? Na, kama ni yes, nataka to nod. Kama tuseme yes because this is teaching, si ndio? Yeah. Is it? The vessel. I will explain a bit about the vessel. Praise God. The vessel ni chombo. Praise God. Kama this container ama something, naweza nisaidia hiyo chupa? Praise God. Hii chupa is just in a vessel, inabeba maji. Let's assume hakuna maji ndani. Praise God. So this is a vessel. Na hii kila mtu anakuanga nayo. This vessel. Everyone anakuanga nayo. Praise God. But kenye na kwa hii vessel inakuanga what it is inside. The oil, the flour in your vessel. Yes, you might. Kuna mwenye alisema unaweza kuwa na kibeti, but kenye iko ndani ya kibeti ni only papers. Thank you. Only papers, si pesa. Kitu yenye inafanya that hiyo kibeti ikuwe valuable ni pesa, si ndio? Maybe business card na whatever ID nini. But ikikuwa tu hivyo kibeti ukinunua mpya, praise God, hiyo that is a vessel. So Mungu ana command, like anaambia Elijah aambie this widow and collect the vessel. Praise God. The vessel ni things which tunaona around, ni things which tunaweza zitupa, but kuna kitu inakujanga, the treasure now. Praise God. Unaweza peana everything. What God atataka uende upate ama utafute is just the vessel. Praise God. Teaching is be still. I think tuna na explain pole pole ndio tuelewane. Be still. Nilikuwa hapo kwa vessel, yeah. Hiyo ni out of. Praise God. Hiyo ni outside. Praise God. The real treasure ni kitu iko inside that container. Ni kitu iko inside that vessel. Praise God. So like hapa Mungu aka command the widow, aka command Elijah because alikuwa God was spoken through to Elijah. Then Elijah ana deliver message to the widow, si ndio? So hapa Mungu anamwambia then enclose, yani jifungie ndani with what you have collected. Then the treasure now.
The treasure ikikuja haitakingi the crowd. Praise God. The treasure ikikuja in your life, pesa ikianza ku overflow, haitajingi a lot of people, haitajingi a lot of. Well, imagine this lady angekuwa like, for example, angekuwa the powerful person ama tuseme tutumie the present day, the goons, the robbery, wanaangalia like your pesa zako ziko kwa ATM ni ngapi, like the amount of good thing that you have. So unaona itakuweka at risk. Praise God. Vile alienda ku collect the treasure is alienda like kwa watu wote. Maybe aenda hapo, aenda hapo, aenda hapo mpaka vile alijaza the vessel. So vessel ni kama kazi. Vessel ni kama unatafuta kazi, unaweza enda hapa, ukaenda hapa, ukaenda hapa. But time utapata kazi, now umepata the treasure inaanza kuingia sasa, the money. Praise God. So these people, this lady and her son, praise God, vile walijifungia ilikuwa protection. God assurance, like God atatu protect. Mungu akikubless lazima akuweke protection. Praise God. So hapa like vile walijifungia ndani, the treasure now, the oil ikaanza ku overflow. Praise God. So the treasure was the oil now, the vessel was just the container, vile nimeonyesha hapo. Praise God. So this lady was still in the Lord. Yani alikuwa like that firm, like wacha tu nipatie the prophet, nipatie man of God, this something small. Praise God. Believing ama having faith that itakuja ianze ku overflow. Praise God. So unaona hapo chini Mungu akamu. Praise God. Unaweza soma that last part. Ndio the last part yenye kama umetoka hapo. Yes.
The jar of oil was not spent, neither did the jars of wine become empty, according to the word of the Lord that he spoke to Elijah.
Praise God. So Mungu akikubless, things zianza ku overflow time umejifungia ndani. Ndio nikaangalia na time yenye the Holy Spirit ilikuja kwa the disciple. Nikaangalia like this one secret about blessing ya Mungu. Sometimes more blessing ya Mungu inakujanga time yenye mtu amejifungia at watu wamejifungia at a certain place. Praise God. That's when the blessings. Ukiangalia vile Yesu alienda kuomba, praise God, that alienda like akaji separate from the disciple. Praise God. Hapo ndio like spirit ya Elijah na spirit ya Elijah na we are learning spirit ya Elijah na yes ikamkujia. So hapa nimeanza ku understand that the presence ya Mungu inatakanga mtu individual. Praise God. The blessing ya Mungu inatakanga you personally, not the crowd. Yesu alikuwa ametembea na the 12 disciple for long, but ikakama time ya prayer, ali have kujiseparate from them because alijua nikiendelea kukaa na hawa watanidrag. Praise God. So we should always be still and believing that God has a way. Point number 2 nimesema ni yes, obedience and yeah, it's obedience and trust. Then point number 3, mko sawa ama nimeenda haraka? Point number 3, put God in control of everything. Put God in control of everything. Hapa tunaweza pata ni Acts 12. Acts 12.
Praise God. Be still in Lord, kama bado mnatafuta. Be still in Lord ni ku allow God akuwe like the control of everything. Mwachie Mungu atawale. There's this song inasemanga, atawale, atawale tu, achie Yesu. Tunaweza imba hiyo. Amen. Atawale tu, mwachie Yesu. Atawale, atawale tu. Yes, we should allow God to take charge of everything, of every situation tunapitia. Praise God. Every difficulties tunapitia, ugumu wote, like everything, to allow God to take control. Praise God. To allow God akuwe like in charge of us. Praise God. To allow God to manifest to us. To allow God to bless us. We should be still. We should believe in Him. Praise God. Umepata kitabu? Acts 12, 5 to 7.
So Peter was kept in prison, but earnest prayer for him was made to God by the church.
Yes.
Now when Herod was about to bring him out on that same night, Peter was sleeping between two soldiers, bound with two chains and sentries before the door were guarding the prison. And behold, the angel of the Lord stood next to him, and a light shone in the cell. He struck Peter on the side and woke him, saying, "Get up quickly." And the chains fell off his hands.
Praise God. We should allow God to take control of our life. Naona hapa Peter, kuna hii context nilipata like time yenye Mungu alishika the other prophet, the other men of God, the church was quiet at first place. But vile ilishika Peter, the church start praying. Praise God. So key number one as a church, key number one, yani like kitu yenye natakana tufanye kama kanisa, when we are being attacked ama when we are facing a certain problem, we should not be quiet. Praise God. We should start praying unto the Lord. We should pray to God. Praise God. Ndio nimewambianga kila kitu kwa Bible ni context. Peter ni sisi, the church and the prison. Prison ni changamoto, yani the vitu tunapitia. Praise God. Prison imekaa like ni the suffering yenye maybe vitu tunapitia, the hardship tunapitia. Praise God. Peter is you, me and other. Praise God. The church is all, ni sisi wote. Praise God. So to break this chain, to break this thing yenye inatushikilia, kitu ya kwanza ni the church. Praise God. The church to be united and stand firm. At first, I think the church was not that, ilikuwa in doubt. At first, vile like the Herod, I think it's the King Herod, alisimama aka stretch hand kwa other prophet, the church was quiet. But vile alishika Peter, the church started praying. Praise God. So the church, like the church now, we should stand still. We should stand still and start praying to the situation tunapitia, to the hardship. Praise God. The prison is kitu cage imekuhold in. Naona hapo wamemweka kwa prison na wamemwekea chains na wamemwekea guards. Sababu kama wewe ni wewe unaweza toroka kweli? Praise God. But if the church, we are still in the Lord, tuna trust in God and we pray to God, God will always send a messenger.
And a messenger is an angel. Atakuja kwa your life, akurescue, akate that chain. Praise God. That chain inakushikilia kwa maisha. That chain of diseases. Praise God. That chain of, praise God. So it's up to us. It's up to you, me, and other to pray for us. Maybe kuna mtu amesema, I don't feel sick. Praise God. It's the duty of the church. I was to preach today about the church, but I don't know. Nimejikuta nimepreach at that thing, but it's okay. The church, the duty of the church is to stand firm and you stay united and pray. When the church pray, that is stand still, that's been firm. Praise God. That's calling God to take control of everything. Because church ingekuwa na powers ya kwenda kumtoa tu hivi kwa kanini, kwa prison, ama? Praise God. Church ilikuwa na power ya kwenda kumtoa kwa prison? Au kukuwa na power. But when they allow God to take charge of everything, they call upon God. Praise God. Na Mungu akatuma the angel, akakuja akarescue Peter usiku wa manane, si ndio? So if the church will stand firm and pray for a certain member, if the church will stand firm and pray for each one, hiyo situation tunapitia, Mungu atatuma the angel na atatu rescue. So what I'm trying to say, this is point number 3. Point number 3, tumesema to allow God to take control of our lives. Praise God. Sisi wenyewe hatuwezi. Praise God. But if we allow God to take control of our life, vitu zingine zitafunguliwa. Other doors, milango mingine, praise God, zitakuwa open. Praise God. So point number 3 nimesema allow God to take charge of everything. Then the fourth point tunaweza ipata kwa kitabu cha Acts 16:25 to 26. Praise God. Tunaweza isoma kwa haraka because time na inaenda. Acts 16:25 to, nimewapatia point number 4. Okay. Ni true worshiping of God. This thing ni yenye what I'm key, hiyo subtopic ama sub key point yenye nilisema hapo juu ni how to stay still in the Lord, how to stay firm in God's presence, si ndio? Then tume elaborate some points, then tuko in the point number 4. Praise God. Is true worshiping. Tunaweza pata, nimewambia ni Psalms, Acts. Okay. Kumbe tuko poa. Then naweza soma.
About midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. And suddenly there was a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken. And immediately all the doors were opened, and everyone's walls were unfastened. When the jailer woke and saw that the prison doors were open, he drew his sword and was about to kill himself, supposing that the prisoners had escaped. But Paul cried with a loud voice, "Do not harm yourself, for we are all here."
Amen. Naona like naonanga za zingine presence ya Mungu ikikuwa among us, like kuna vitu fulani huwa zina happen yenye tuwezi amini imesha happen. Praise God, because of the presence of God. Tunaweza kuwa tumepitia, tunaweza kuwa umekuwa msick na unaona all of a sudden uko sawa. That's the presence of God. So true worshiping hapa, like Paulo na Sila, Praise God. Walikuwa in prison. Praise God. They were singing the hymn that is worshiping God. Praise God. The situation tunaweza kuwa tunapitia a lot of situation, vitu mingi zinatuandama, zinatufinyilia. Praise God. But through worshiping of God ndio kitu itatu rescue from this oppression. Hivi vitu inatufinyilia chini. Hapa tunaona Paul and Sila, ndio kuna wimbo inaimbanga Paulo na Sila. Yes. Milango ya gereza inafunguka. Yes. The doors of the prison zikafunguka. Through worshiping, tukikuwa like tuko kwa bondage, tuko kwa in prison, tumekuwa in prison, us hatuna power ya kujitoa. But trusting God to come among us, praise God, ndiye atatuokoa. Hapo like wanaenda like hii ndio niangalia like ilikuwa kama walifanya prison ikakuwa kama church, si ndio? Because they were singing hymns. Praise God. They were singing songs of praising God. Praise God. Vile walikuwa wanaendelea kuimba, watu wengine walikuwa wana listen, other prisoners walikuwa wana listen. Praise God. And when milango ya gereza ilifunguka, other prison walitoka. But them trusting God, because walijua it's not their time to go out, waliendelea kukaa hapo wakiendelea kuendelea kumwomba Mungu. They were still in the prison. Yani walikuwa prison because they know huyu Mungu ametufungulia mlango, wengine wakatoroka. Then so I take this scenario like if Silas and Paul wangetoroka pia, these soldiers yangejua, si ndio? So their staying ilikuwa like to protect this soldier asijiue, because vile aliangalia akaona like watu wote wametoka, wacha mimi, akadraw the sword akataka kujiua. Praise God. But Paul akashout akamwambia usijiue, si bado tuko ndani. Praise God. Ndio nimwambia everything works together for good. Praise God. Every situation you are in, maybe unapitia hiyo ndio come up later uglorify Mungu nayo. Maybe ulikuwa una do, ulikuwa like you are going through a lot. Praise God. But Mungu ana later anakupatia pesa, unaanza kuwa na do mingi, that's unaanza kuglorify God with. Praise God. So key number 4, is it number 4 nimesema ni? Praise God. Then stay still in prayers. Hiyo mtasoma Philippians 4:6 to 7. Then mtasoma Psalms 37:47. Praise God. Hiyo nataka mjisomee because naona sina time. Praise God. Nataka mtu anisomee only First Chronicle 4:10. But si tunajua hii kitabu First Chronicle 4:10. Who doesn't know? Si tunajua sisi wote? Yes? Kama una tafuta hiyo kitabu First Chronicle 4:10. The prayer of Jabez. I hope ndapata time nikuje ni elaborate the prayer of Jabez. Hii ndio inakuanga my mmepata hiyo kitabu? Yes. I have other points but wacha nimalizie on point number 5, si ndio? Because of time nimeona imeniishia. The prayer of Jabez. Hiyo iko kwa point number 5, si ndio?
Point number 5 tumesema ni? Sijasema point number 5. Stay still in Lord. Nimewapatia vitabu mbili, mtaenda kujisomea. Nimewapatia Philippians 4:6-7 na Psalms 37:47. Then nataka tu ni embark kwa First Chronicle 4:10. Praise God. Umepata hiyo kitabu ya First Chronicle 4:10?
Jabez called upon the God of Israel, saying,
Praise God. Kidogo tu tutasoma na wewe. Jabez, before usome, Jabez ni mtu mwenye alizaliwa in time of pain, in time of sorrow. So Jabez haimaanishi Jabez in your life. Jabez is just a sign. Praise God. Jabez, nimwambia kila kitu yenye kwa Bible ni context ya kitu fulani. Praise God. So Jabez inamaanisha suffering, si ndio? Inamaanisha pain. Praise God. Jabez inamaanisha something that you are going through, the hardship. Praise God. You may be the Jabez of the day. Praise God. So let's continue. Tusome kidogo kidogo the prayer of Jabez tukimalizia. Unaweza nisaidia kusoma? Then Jabez.
Jabez called upon the God of Israel, saying,
Yes.
Oh, that you will bless me and enlarge my borders, and that your hand might be with me, and that you will keep me from harm, so that I might not feel shaken.
Amen. Praise God. Kitu number one, Jabez ali-identify is God in heaven, the God of Israel, because alikuwa ameona that God of Israel ndio Mungu amefanya vitu kuu, kumaanisha Jabez hakukuwa Mwisraeli, si ndio? Praise God. So the number one thing yenye Jabez ali-identify ilikuwa the presence of Mungu wa Israel. Na kitu yenye aliomba next, praise God, Lord bless me. Praise God. So the thing hapa, like your point number 5 ni stay still in prayers, si ndio? To stay still in prayers, naonanga hii maombi ya Jabez ndio inakuanga kitu kama guideline to me, because Jabez will identify this a God first. For you to come out of this painful situation ama this sorrow, you should identify God, presence ya Mungu, si ndio? And the second thing Jabez alisema, Lord bless me. You should ask for blessing from God because he's the giver of everything, si ndio? Then point number 3 ni the hand. Yes? Kwa that prayer, kuna hiyo prayer imeenda like prayer of Jabez, unaweza nisomea step by step? Yes. I think it's the hand. Una allow God's hand to be upon us. Mkono ya Mungu ikikuwa to us, hakuna vitu tutaweza shindwa. Praise God. Mkono ya Mungu ikikuwa among us, kuna vitu tutapiti. Ndio mtu aliimba umenibeba. Mkono wa Mungu inakuanga like something that inaweza tupitisha through a lot of challenges. Praise God. Then nataka hiyo prayer tuiangalie. Tuko point number, hiyo point tu ya prayer. Na unaweza nisomea ni bit bit. Bless me, the hand of God. Bless, expand my territory, allow God's hand to carry me. Then, yeah, God to protect from the enemy. Praise God. Then, juu tunaandika, nataka tuangalie kitabu in bits. I know, nazijua zote, but nataka tuziangalie. Siwezi waambie everything.
Because this is Bible teaching. I think my time is almost. Nataka hiyo point ya mwisho. Ilikuwa blessing, ali ask for blessing. Aka ask God apanue the territory. Aka allow, akaambia Mungu I expand. I mean, akaambia Mungu the hand of God to take him. Then, yes. Oh, I'm focusing on this point. Huku. Huko tuko sawa? Huku mnyamaze. Niko huku sasa. Tuko hapo kwa hiyo prayer of Jabez. Tumeangalia bless me, expand my territory. Atu mkono ya Mungu itubebe. Tumeangalia atu keep away from harm. Then next. Huko tunyamaze. This okay. Acha nirudi kwa my class huko. Yes. Atu amuondole the pain. The last point huko tu, msiniangushe. Niko huko sasa. The last. Umenibeba. As we finish, we can sing that song because it's only the God's hand in our life. Praise God. Mmepata hiyo nini what I'm speaking about, to be still in prayer. Tunaweza simama, to be still in prayer. Tunaweza simama. To be still in prayer, tumeangalia, nimewapatia some two books, mtaenda kujisomea due to time, but nataka to discuss, nimediscuss hiyo kidogo tu. Nimeangalia hiyo point ya Jabez, hope so, si ndio? Na tumeangalia the how Jabez prayed. I think mtaenda kujisomea, ni First Chronicle 4:10. Mtajisomea, it's a short, very short prayer, but me personal naitakingi very powerful. Praise God. I will welcome the praise and worship waimbe ile wimbo ya Umenibeba, because it's only the hand of God that will help us through this hard time. Praise God. It's only the hand of God that will take us through. Praise God. Yeah, na mtabarikiwa.